Asifiwe mpenzi mtazamaji, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Hali gani? Ni matumaini yangu ya kwamba ulikuwa na weekend ya baraka. Hiyo jana uliweza na kufika kanisani na ukaweza kubarikiwa. Pia ni matumaini yangu ya kwamba umeweza na kuamka ukiwa salama, umeweza na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Maana imagine siku ya leo tumeweza na kuingia wiki ya pili ya mwezi huu wa Disemba. Hivyo basi tunafaa na kuendelea tu na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka zote ambazo ameweza na kutubariki nazo. Pia ningetaka tu kukujulisha kwamba kuanzia hii siku, wiki yote tutakuwa na mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Pastor Ruth Sammy kutoka kanisa la ABC Kiuma. Ndiye atakuwa anatubariki na kutuinua kiroho kupitia neno la Mwenyezi Mungu ambalo naamini kwamba litakuwa ni la baraka kwetu kila asubuhi, kila siku kupitia hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Mimi hapa ni Pastor Lucy Michael nikikwambia kwamba andamana nasi kila asubuhi, kila siku ili ukazidi na kubarikiwa na pia yani mipaka yako ikaendelea na kupanuliwa kupitia yale maombi ambayo tutakuwa tunaombewa na mtumishi wa Mwenyezi Mungu. Kwa asubuhi ya leo, karibu sana ili tukaweze na kuendelea na kubarikiwa pamoja.
Basi ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Undugu TV, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Hamjambo? Natumai mwazima, pia nami si jambo. Na kukaribisha kwa siku ya leo kwa mahubiri ambayo tutaenda kuyapata, mahubiri ambayo yanatia watu moyo, na ukiamini na uitikie ni ukweli utapata nguvu mpya. Kwa hivyo nakukaribisha asubuhi njema ya leo, na endapo pia utayapata hata jioni ama mchana, umekaribishwa. Basi tunaenda kuyasoma maandiko ya Mungu katika kitabu cha Nabii Isaya sura ni ya 7, tusome mstari wa 2 na mstari wa 4, na nitaweza kusoma katika jina la Yesu. Mstari wa 2 unasema hivi: kisha watu wa nyumba ya Daudi wakaambiwa kwamba Shamu wamefanya mapatano na Ibrahimu, na moyo wake ukataaruki, na moyo wa watu wake kama miti ya mwituni itikizwavyo na upepo. Mstari wa 4, ukamwambie, angalia, akatulie, usiongope wala usife moyo, kwa sababu ya mikia hii miwili ya viga hivi vitokavyo moshi, kwa sababu ya hasira kali ya Rezin na Sham na mwana wa Remalia. Na mstari wa mwisho, haya na tupande ili kupigana na Yuda na kuwasubua, tukabomoe mahali tupate kuingia na kumilikisha ufalme ndani yake huyo mwana wa Tabeeli. Na hiyo ni neno la Mungu. Tupate kuomba. Ewe Mungu mwenye enzi, muumba mbingu na nchi, uketiye mahali pako patakatifu, mahali ambapo pameinuka zaidi, hakika naja mbele zako pamoja na watazamaji wa Undugu TV, Mfalme wa wafalme, nikiomba jambo la kwanza msamaha, utakaso na ondoleo la dhambi zangu na za watu wako, na hata hatia ambazo mfalme tumekutendea, tusamee. Na tena Mungu Baba, Nalikabidhi neno lako mikononi mwako, ili mimi kama mnenaji ukaweze kunitumia kama chombo chako, na pia watazamaji, mfalme wa wafalme, ukawafunulie yote. Basi Roho wako Mtakatifu atufunze yote na atutangulie na akafikie kila mmoja na akamuinue kwa kiwango kingine. Katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwombezi wetu tunaomba, amen. Basi naenda kulisema lengo letu la siku ya leo, na lengo ni kwamba usiongope. Haya maandiko ya Mungu ambayo ni uneni ama usemi wa mtumishi wa Mungu Nabii Isaya. Nabii Isaya ambaye alikuwa ni mwana wa Amozi, na huyu nabii Mungu aliweza kumuita ili aweze kutabiria wana wa Israeli. Na hakika kama vile tumesoma, Biblia inatuonyesha ya kwamba huyu nabii aliweza kutabiri kwa wafalme kadha wa kadha, na mojawapo ya wafalme wenye aliweza kuwatabiria ni pamoja na Uzia, Jotham, Ahazi na Hezekia. Isaya aliweza kutabiria sana sana upande wa kabila mbili, zile zilikuwa za wana wa Israeli, na hao walikuwa ni Juda na Jerusalem. Aliweza kuwatabiria na unabii wake ni Mungu alikuwa amemtuma. Basi kama vile tumesoma katika hicho kitabu, ningependa kuongea jambo muhimu ambalo yeye mwenyewe aliweza kuwapa unabii. Na jambo la kwanza ni kujua ya kwamba lengo ilisema tusiongope. Ni kwa nini lengo linasema tusiongope? Wakati huu tulikuwa na kabila mbili, wale ambao waliweza kuinukia Juda na Jerusalem, ambao ulikuwa sana sana ni ukoo wa Daudi. Basi makabila mawili, Sham na Efraim, waliweza kuinukia nyumba ya Daudi, wakasemezana na wakasema ya kwamba tuwainukie tuweze kuwaangamiza, yani wawaue mpaka wachukue hiyo heria yao. Na hakika hivyo ndivyo walipanga kuenda na kufanya. Na nyumba ya Daudi walipokuwa wakikaa, hawakujua ya kwamba kana kwamba kuna maadui wanakuja kuwaangamiza, lakini wakajulishwa kuna makabila mawili, kuna hakika giants ambao wanakuja kupigana na wao. Na nyumba ya Daudi ilikuwa tu nyumba ndogo, watu hawakuwa wengi, lakini walipatwa na mshangao, wakajiuliza maswali. Sham ambaye ni Syria wanakuja kupigana nasi, na hata Ibrahim ambaye kwa jina lingine ni Israeli, ndugu zao wanakuja kupigana na wao. Wakajiuliza maswali, na hapa Biblia inatuambia hawa watu, nyumba ya Daudi, waliweza wakataaruki, yaani wakapatwa na mshangao ambao ulikuwa na mtetemeko ambao hawakuweza kutulia, kwani Biblia imetuambia walitetemeka kama vile miti ambayo iko katika msitu inayopelekwa na upepo upande na upande. Walitetemeka wakawa hawana utulivu, wakawa hawawezi wakatulia, wakaanza kuenda hapa na pale, wakajiuliza maswali mengi, ni kwa nini Mungu anayaruhusu haya, na ni kwa nini hawa Sana sana ndugu zao wameenda kuita hawa watu wa Shamu wakuja kupigana na wao. Basi katika hiyo hali ya huo mshangao, Mungu akanena na wao. Na kabla sijaongea yale Mungu amenena na wao, kama vile hawa watu wa nyumba ya Daudi walipatwa na mshangao mara kwa mara, wewe mwenyewe kama mtu wa Mungu unakumbwa na mambo mazito ambayo hakika huwezi ukatulia, unaanza hata kulia, unawika hapa na pale, na unaanza kutazamia ni wapi utaweza kukimbilia, ni nani utaweza kumuita. Lakini ningependa kukuambia asubuhi njema ya leo, kuna yule unapaswa kumuita, kuna yule ambaye unapaswa hata kumlilia, kwani lengo letu linasema la kwamba usiongope utakapokabiliana na makubwa na makali yale ambayo yamepangwa, usijaribu hata kusitasita, manake kuna yule anasema na wewe akikuambia usiongope, kwa maana aliyekuumba yuko na sababu yako, yuko na kimbilio kwa ajili yako, ametengeneza mahali ambapo unaweza kukimbilia na si mahali pengine. Unapaswa kumkimbilia huyu Mungu ambaye anakuambia usiongope. Kwa hivyo majaribu na mateso yapo, na watesi wako wapo, wale ambao wamepanga kupigana nawe, na Biblia inasema ya kwamba vita sio zako, lakini vita ni za Mungu. Mtumaini huyu Mungu, na kwa kuto kuogopa utakuja kushinda. Ningependa kuongea jambo la pili ambayo ni Mungu alinena na wana wa Israeli kwa nyumba ya Juda ambayo ni ukoo wa Daudi. Jambo la pili, Mungu aliweza kunena haya maneno kwa nyumba ya Daudi. Aliwaambia, jambo la kwanza aliwaambia angalia. Hiyo ndio ilikuwa jambo la kwanza. Waangalie nini? Waangaze macho yao waweze kumwangalia Mungu, na watakapomtazama huyu Mungu kuna matumaini na kuna ushindi. Kwa hivyo akawaambia jambo la kwanza, angalieni, na hata muangalie wale maadui wanakuja kwenu, hamtaweza kuwaona tena. Jambo la pili akawaambia ukatulie. Kwa hivyo tulieni. Aliweza kuwaona walipokuwa wakihangaika, wakikimbia hapa na pale, wakilia woi woi, hakika hawakuona watu wa kuwafariji na kuwasaidia, lakini Mungu anawaambia msiogope. Kwa hivyo tulieni na angalieni na tulieni, na mtaona mkono wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo la tatu aliwaambia usiongope wewe nyumba ya Daudi. Huyo akawaambia tulieni na msiongope, kwa maana naenda kusimama kwa ajili yenu, naenda kupigana kwa ajili yenu. Na vile vile jambo lile lingine aliwaambia jipeni moyo. Kwa hivyo akawaambia jitieni nguvu, mnapoangalia na mnapotulia msiongope, lakini mjitie nguvu na msikufe moyo. Maanake mkifa moyo, mimi kama Mungu wenu sitaweza kuwasaidia na sitaweza kuwalinda. Kwa hivyo jambo la mwisho ndio hiyo, akawaambia msiongope hii mikia miwili ambayo ni Shamu na Ibrahimu, kwa maana ni moshi tu unaotokea na hautaweza kuchoma chochote kile. Maana yake Mungu yupo pale pale, na hakika kuna nabii pale hataweza kuwajulisha endapo kutakuwa na shida, endapo kutakuwa na jambo lolote lile na mahali pa kukimbilia lolote lile litakalotokea, kuna nabii pale. Basi mtu wa Mungu, asubuhi njema ya leo ningependa kukujulisha ya kwamba Mungu amesema nawe kwa hayo maneno, akikuambia usiongope, wanaokusanyika kwa ajili yako, wanaoenda kwa kamati kwa ajili Yako, wanaopanga mipango mibaya ya kuua, ya kumaliza boma yako, ya kumaliza kazi yako, kukumaliza wewe mwenyewe na lolote lile ambalo wamepanga kwa ajili yako. Kuna nabii mahali ambaye atakuja kukuambia, kuna Mungu mahali ambaye atatuma huyo nabii, na ni ukweli mtupu ya kwamba wewe tu angalia, wewe tu tulia na usiogope, na hakika usikufe moyo hata mambo yakiwa ni mazito na magumu namna gani, Mungu yuko upande wako. Na kama vile aliwaambia hawa wana wa nyumba ya Daudi ya kwamba anakuambia leo, aliwaambia msiogope, hawa watu nawajua. Aliwaita, ingawaje walikuwa makabila makubwa, aliwaita mikia, mikia ambayo inatoa moshi na ni moshi inaonyesha wanaenda kuisha. Na ni ukweli ya kwamba Mungu anaongea nawe akikwambia jitie moyo, jitie nguvu, simama na usimame na huyu Mungu atakupigania. Chako ni kujua ya kwamba usiogope, na Mungu atakuwa pamoja nawe, atakupigania, atakushindania mpaka hao maadui washangae. Bwana na alibariki neno lake. Amina. Na tuombe. Jehova Mungu, kama vile umesema katika maandiko ya kwamba tusiogope, tusihofu na tusikufe moyo, tuzidi kuangalia, manake huko na unatuangalia wewe mwenyewe, unao mpango mwema kwa ajili yetu. Basi namkabidhi mtazamaji mikononi mwako, ili ukaweze kumfikia mahali popote alipo, ukamtia nguvu, na endapo kuna mateso na majaribu ya aina gani mazito, Mungu wetu, endapo anataharuki hapa na pale, simama naye na ukaweze kumpigania, mshike mkono na ukaweze kumwongoza, kama vile uliweza kuwaongoza nyumba ya Daudi, na walikuwa wanainuka hawa watu, kwa maana walikuwa wanajua na shetani anajua mambo yetu yale ambayo uko karibu kutubarikia nayo. Walikuwa wanajua hivi karibuni Yesu Kristo atasalika kwa nyumba ya Daudi, ndio walikuwa wanataka kumumaliza, lakini uliwapigania na ukasimama na wao. Asante Mungu, mbariki mtazamaji, ukanibariki na ulibariki neno lako, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na pia kuamini. Amen. Bye bye.
Tusiongope, tusiongope. Hilo ndilo la Mwenyezi Mungu, neno la Mwenyezi Mungu ambalo tumeweza na kubarikiwa nalo kwa asubuhi ya leo, kwamba tusiongope. Neno la Mwenyezi Mungu, yani kwa nyumba ya Daudi wakaambiwa kwamba msiongope, usiongope. Hata kama wameweza na kukuinukia namna gani, usiongope. Yaani tukaweza na kuambiwa kwamba hata usije na usiweze kuongopa hao mikia miwili. Kaa na utulie, usife moyo. Maana kuna yule ambaye anapigana ni kwa sababu yako, mbona uongope? Kuna yule ambaye amesimama katika mwanya ni kwa sababu yako, mbona uongope? Haijalishi wameweza na kukutisha namna gani, haijalishi ni mengi yale ambayo wameweza na kukuongofya nayo, lakini asubuhi ya leo, yani ningetaka tu kukujulisha kwamba usije ukawa na roho ya uoga. Usiuziwe uoga kamwe, maana unaye Mungu ambaye ni mkuu katika maisha yako. Unaye Mungu ambaye hata sasa yuwafanya kazi. Kama alifanya kazi na akasimama na nyumba ya Daudi, mbona asisimame nawe? Kama wewe unamtumainia, kama tumaini lako liko kwake, usije ukaongopa. Kama vile ambavyo mtumishi wa Mwenyezi Mungu ameweza na kututia moyo, usiongope kamwe. Mungu yuko pamoja nawe na ataweza na kukupigania. Usiongope hiyo mikia miwili, hapana. Usiongope, usiongope, usije ukaanguka ni kwa sababu yao. Zidi na kusimama imara ukijua kwamba Mwenyezi Mungu Amekwambia kwamba tulia, yuko ni kwa sababu yako na ataweza na kukupigania na utasimama tu ukiwa mshindi, utaweza na kuibuka ukiwa mshindi. Kuwa na wakati mwema na siku njema, na Mungu atembee pamoja nawe na akubariki na azidi na kukuonea mema yake. Shalom.